Sasa hivi imechange sana. Sasa hivi kuna makundi, kuna makundi ya Konde Gang, pia kuna King Music, lakini pia kuna WCB. Katika hayo makundi yote matatu, ukipata chansi ya kuingia mkataba na moja kati ya makundi hayo, ungependa kujiunga na kundi gani?
Kwa mimi binafsi nafikiri makundi yote yanafanya vizuri, ila mimi huwa na favor sana na Konde Gang. Ni kundi ambalo nafikiri mimi kwangu mimi ni the best yani. Ni kundi ambalo nafikiri linafanya vizuri zaidi.
Kwa nini Konde Gang?
Tunaangalia hata general appearance yani. Ukimwangalia Harmonize ni mtu ambaye nafikiri ni yuko vizuri sana jamaa. Kwanza ukiangalia muonekano wake na kazi zake jinsi anavyofanya, jamaa nafikiri ana appreciate hata watu wengine yani baki kwa mfano amembeba Ibra akawachukua na wasanii wengine. So nafikiri jamaa ana moyo na wasanii wadogo pia.
Tukiangalia katika underground wengi sana huwa pia wanapitia ndio changamoto nyingi, tushazungumzia hizo. Lakini vipi kuhusu marafiki zako wewe, je, wanavyoona kwamba wanafanya harakati za muziki, wao wanakuchukuliaje sasa hivi?
Kwanza mimi nizungumzie kitu kimoja, marafiki ambao ninao kwa sasa hivi. Before sijaachia ngoma nilikuwa na marafiki wa kawaida tu, ila baada ya kuachia ngoma na kuingia studio mbalimbali, nafikiri sasa hivi nimegain marafiki ambao wana idea mbalimbali na wana mawazo pia kwangu mimi, kwa sababu tunapigiana simu, tunapeana idea mbalimbali na tunafanya vitu ambavyo yani ni kama future yani hivyo.
Upo kwenye mahusiano?
Ni mahusiano hamna.
Kwa sababu underground wengi sana wanakuona kwenye TV sasa hivi umeachia ngoma mpya na nini, vipi kuhusu hawa wanakuja kuja au inakuwaje?
Bado mzee.
Kwenye tasnia ya Bongo Flava kwa sasa hivi ni msanii gani wa kike ambao unahisi ukipata naye collab unaweza ukafika hatua ambayo unataka kufika?
Kwa wasanii wa kike Bongo, mimi nafikiri Nandy anaweza kufiti katika nafasi yangu na nikafika mbali zaidi.
Unazungumziaje kiki kwa wasanii wa Bongo Flava? Je, unaamini kwamba kiki inaweza kukutoa wewe kama msanii katika harakati zako za muziki?
Kwa upande wangu kiki, siamini kwamba kiki inaweza kukutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kiki unaweza ukavuma leo tu au ukazungumziwa leo na kesho, lakini kesho kutwa ikapotea. Mbali na hapo hauwezi ukaweka tukio la kihistoria au event yoyote ambayo inaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mbali na hapo yani ni kujidhalilisha.
Mwenzako alishajiua kwamba yeye amekufa na nini, baadaye akatokea ngoma mpya. Wewe unafanyaje?
Kwangu mimi haiwezi kutokea hivyo, kwa sababu mimi pia nina imani yangu. Mimi namuamini Mwenyezi Mungu mzee. Siwezi kusema nimekufa afu wakati Mungu mwenyewe ndo anajua siku yangu ya kufa mimi. Kwa hiyo kuna kiki zingine hazifai kabisa.
Chidi Prince, umetokea katika familia ya aina gani?
Chidi Prince mimi nimetokea kwenye familia ya kawaida sana. Naweza nikasema ni familia ya kimaskini ila sio low sana, katikati hapo, lakini to me naona ni familia ambayo nafikiri ndo nimejaliwa kuzaliwa kwenye familia ya hivyo.
Okay, huyu ni Chidi Prince, ni underground upcoming, anakuja huyu, anakuja kitaa. Kashaachia ngoma yake moja ambayo inaitwa Nimedata. Ukisearch pale YouTube utakutana na Nimedata. Kwa ukisearch Chidi Prince, Chidi Prince
Chidi Prince nimedata.
kuna underscore kuna nini na nini hapo, au Chidi Prince official.
Chidi Prince tu yani, Chidi ukisearch tu Chidi Prince basi weka nukta pale, nenda kwenye alama ya kusearch pale utanipata vizuri.
Bwana, hii ni B24 Online TV na tupo kitaa. Kama unavyocheki mazingira, watu wanaendelea na harakati zao, kuna bodaboda, kuna watu wanaendelea na maujenzi na nini kama unavyocheki, lakini pia ni moja katika harakati za B24 inapofika siku ya Alhamisi tunakutana na underground wengi sana. Na siku ya leo tuko na Chidi. Chidi katika game ya Bongo Flava tumeona wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki, wanapenda kutoka na mastaa wa kike ambao wapo katika level fulani ambazo wanaamini wao ukitoka nao wanafanikiwa kwa namna moja au nyingine. Siwezi kuzungumzia sana. Ikatokea labda Jacqueline Wolper akakutext bwana Chidi, nimeelewa ngoma yako na nini, unalipokeaje ile?
Kwangu mimi nafikiri nitalipokea kama lilivyokuja. Siwezi kusema nitasema yes au no, lakini nitaangalia mazingira ya jambo hilo limekujaje. Je, huyu mtu yupo kishari au yupo kiheri? So nitajaribu kuchanganua kama it is good.
Wewe unaamini Wolper atakutafuta kwa shari?
Amini hivyo.
Ikatokea labda ukavutiwa na akavutiwa na harakati zako, akataka kuingiza katika mfumo wake, utafanyaje?
Ikitokea amevutiwa na harakati zangu, tutafanya kazi fresh hivyo. Fanya kazi fresh yani na maisha yakaendelea.
Yes, nilikuwa na Chidi Prince.